Amani ya Mungu iwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku hii ya leo uko nami mtumishi wako Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema jifunze kutunza siri ili ufanikiwe. Jifunze kutunza siri ili ufanikiwe. Unajua mpenzi mtazamaji, kutunza siri ni siri ya mafanikio kwenye maisha. Hata Mungu mwenyewe anapenda sana mtu ambaye anajua kutunza siri. Sio muongeaji ongeaji tu, unaongea mambo yako karibia yote kila mtu anajua. Mungu anapenda mtu ambaye ana uwezo wa kutunza siri. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 25 mstari wa 2, Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Maana yake ni kwamba unapokuwa umeficha jambo ambalo Mungu amekusemesha ndani yako ya kwamba usimweleze mtu na usimwambie mtu, na ukalificha kama ambavyo Mungu ameliweka ndani yako, inakuwa ni utukufu kwa Mungu. Maana yake ni kwamba kuna utukufu ambao huwa Mungu anauachilia kwa ajili ya kutunza jambo ambalo limefichwa na jambo ambalo ni siri mpaka pale yeye atakaporuhusu ya kwamba jambo hilo liwe wazi au jambo hilo lijulikane na watu wengine. Lakini jambo linapokuwa limefichwa, linapokuwa limetunzwa ndani ya moyo wa mtu, kuna utukufu wa Mungu ambao unakuwa umefunika hilo jambo ambalo limefichwa. Lakini pia unakuwa huo huo utukufu unakuwa umemfunika na huyo mtu ambaye ameficha hilo jambo. Na kwa sababu hiyo, itakapofika wakati wa hilo jambo kutokea, ule utukufu wa Mungu ndio utakaosababisha pia hilo jambo kufahamika kwa utukufu ule ule ambao unakuwa umebebwa na hilo jambo. Kwa hilo jambo linamsaidia mtu husika kufanikiwa sana, kwa sababu limetunzwa mpaka pale ambapo Mungu ameruhusu lifahamike. Moja ya hekima ambayo unahitajika uwe nayo ndani yako ni hekima ya kujua mambo mawili. Jambo la kwanza ni hekima ya kujua nini cha kusema, na hekima ya pili ni hekima ya kujua ni kitu gani ambacho sio cha kusema. Ukishafikia hatua kama hiyo, hiyo itakuwa ni hali ya juu ya ukomavu wa kiroho, kujua kwamba ni jambo lipi ambalo natakiwa kusema, kwa sababu lazima siku zote, hata katika utunzaji wa siri, kuna mambo ambayo Mungu atakusukuma ndani yako na atakupa kibali ndani yako kuwashirikisha baadhi ya watu au watu kadhaa. Na lengo kubwa la Mungu kuachilia msukumo wa namna hiyo ndani yako ni ili kuwasukuma wale watu ambao umewaambia wakusaidie kutimiza hiyo ndoto yako, au kutimiza hilo kusudi ambalo yeye ameliweka ndani yako, au kutimiza hicho kitu ambacho yeye amekiweka ndani yako. Kwa hiyo atakupa msukumo wa kuwashirikisha baadhi ya watu, na atakusemesha kabisa aina ya watu ambao utatakiwa kuwashirikisha hilo jambo ambalo amekusemesha. Lakini kuna jambo ambalo Mungu anapokusemesha hataki kabisa mtu yeyote afahamu. Hataki kabisa mtu yeyote afahamu. Na jambo la namna hiyo inahitajika litunzwe ndani ya moyo wa muhusika, ndani ya moyo wa muhusika mpaka ule wakati utakapowadia ambapo hilo jambo linahitajika lijulikane na watu. Na itakapofika huo wakati, Mungu atakupa kibali cha kusema hilo jambo. Na utakaposema, kwa sababu hilo jambo litatoka likiwa limefunikwa na utukufu wa Mungu, maana yake ni kwamba litakusaidia kufanikiwa sana. Na kama ni wazo la biashara litafanikiwa sana, na kama ni swala la kazi litafanikiwa sana, na kama ni swala la kufungua kampuni au kuanzisha miradi au kuanzisha jambo lolote litafanikiwa sana, kwa sababu litakuwa limetokea ndani ya majira ambayo Mungu ameyakusudia. Kumbuka, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 7 ya kwamba kuna wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza, wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Mwenye hekima anajua kutofautisha nyakati hizi mbili.
Ya kwamba huu ni wakati wa kusema, natakiwa niseme hili, natakiwa nisiseme hili, na huu ni wakati wa kunyamaza, natakiwa ninyamaze kabisa, nisizungumze kitu chochote. Na mara nyingi kila mahali kuna utaratibu wa kutunza siri. Kwenye ufalme wa Mungu kuna utaratibu wa kutunza siri. Kwenye makampuni kuna utaratibu wa kutunza siri. Kwenye mashirika kuna utaratibu wa kutunza siri. Kwenye taasisi tofauti tofauti, ziwe taasisi za dini, ziwe taasisi za kiserikali, kuna utaratibu wa kutunza siri. Na ndio maana kwenye taasisi kama hizo huwa kuna kuwaga na mtu ambaye inasemekana kwamba huyu ndiye msemaji wa taasisi, huyu ndiyo msemaji wa kampuni. Yule msemaji anatakiwa kusema kile ambacho kinatunza sura ya taasisi au sura ya kampuni, lakini pia anatakiwa kuzungumza yale tu ambayo amesukumwa au ameruhusiwa kuyasema na sio kila kitu. Ndio maana unaweza ukashangaa msemaji wa taasisi au wa kampuni anaweza akasimamishwa mahali kuelezea jambo, ukawa kabisa unajua hilo jambo liko hivi na hivi, ukashangaa ameelezea tofauti kabisa na ulivyokuwa unafikiri. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye msemaji. Kuna baadhi ya siri ambazo hatakiwi kuzisema hata iweje, na kwenye maisha ndivyo ilivyo. Kuna siri ambazo hutakiwi kumwambia mtu, hata kama ni rafiki yako wa karibu, kwa sababu unapomwambia rafiki yako wa karibu, na yeye ana rafiki yake wa karibu, na yule rafiki yake wa karibu, na yeye ana rafiki mwingine wa karibu, kwa utakuta hilo jambo limesambaa. Ndio maana nimekuambia ni muhimu ufahamu ya kwamba hili jambo sitakiwi kusema kabisa, au hili natakiwa kusema, lakini natakiwa kusema kwa mtu fulani au kwa watu fulani, ili wakusaidia kufika mahali. Unajua kwa nini? Kwa sababu adui mara nyingi anasubiri ajue siri ambazo Mungu ametusemesha, ili atumie hizo siri kuachilia uharibifu kwenye maisha yetu. Na ndio maana kuna watu wamewahi kupata mawazo ya biashara, kabla hawajayafanyia kazi wakaanza kuongea ongea, yale mawazo ya biashara yakachukuliwa na watu wengine, na unaweza ukakuta hata yamechukuliwa na watu wa karibu na wao, na wameyafanyia kazi na wao watu wamefanikiwa. Kuna mtu ambaye kabla hajaingia kwenye ndoa alizungumza juu ya habari ya mchumba wake, jinsi alivyo, mambo yalivyo, na yule mchumba wake akachukuliwa na mtu wa karibu na yeye kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kazungumza nje ya wakati, kasema nje ya wakati. Kuna watu ambao wamepata ujauzito na wakaanza kuposti huo ujauzito kwenye status, wakaanza kuposti Facebook na kwenye maeneo mengine, wakajikuta huo ujauzito umeharibika. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuposti namna hiyo, kutoa siri kabla ya wakati wa Mungu, adui anapoinua vita, mtu huyo anakuwa hana ulinzi wa kimungu juu yake. Ndio maana adui anapiga na anaachilia uharibifu. Adui anaachilia uharibifu. Kwa ni muhimu sana ujifunze kunyamaza. Yaani kuna watu ambao hawajui kunyamaza, kila kitu wao wanasema. Ameenda amepata hela kidogo, kuna muujiza kidogo tu umetokea, Mungu amemtendea, amezungumza, ameposti status, ameposti Facebook, amepata kazi, ameposti, sijui amefanya nini, chochote kinachotokea kwenye maisha yake anaposti. Anasafiri kwenda Dar es Salaam siku hiyo, ameenda amepanda basi, yuko kwenye basi anajipiga selfie, akijipiga selfie anaposti Facebook, anaandika wadau mniombee, wadau mniombee, niko safarini kuelekea Dar. Ya nini sasa? Yaani kwa sababu gani sasa? Umeomba, mwambie Mungu akulinde, Mungu atakulinda. Kuna ajali zingine zinatokea kwa sababu tu wewe umetoa siri, wewe umetoa siri, umetoa siri. Mungu amekupa neema, unaenda kupanda ndege. Ndio, asante Yesu amekujalia neema hiyo ya kwenda kupanda ndege. Sasa mtu unaanza kujiselfie, unaweka na status, unaweka na wapi? Jamani, neema hizi, neema hizi, jamani mniombee, niko kwenye ndege naenda sehemu fulani. Ya nini sasa? Haina sababu, haina maana yoyote. Na sasa hivi dunia imeharibika sana. Unachokiposti status kwenye WhatsApp ni maisha, ni mfumo wa maisha yako. Ndio maana watu siku hizi wanasema kwamba ukitaka umfahamu mtu, angalia vitu anavyoposti kwenye status yake. Angalia, utamjua tu huyo mtu, utajua anawaza nini, utajua amepanga nini. Kuna watu malengo yao wanaweka status, wanaweka Facebook. Unavuta adui kuendelea kukufanyia vita. Sikia nikwambie mpendwa mtazamaji, kuna madhara ya kutokutunza siri. Na moja ya dhara ya kutokutunza siri ni kwamba unaibua vita Na upinzani mkali juu ya kile ambacho au juu ya hilo jambo ambalo unataka kulifanya au umelifanya au una mpango nalo. Unaibua vita na upinzani mkali, unaibua vita na upinzani mkali. Na mara nyingi vita namna hiyo inapoibuka ukiwa umetoa siri, ni ngumu sana wewe kushinda hiyo vita. Unajua kwa sababu gani ni ngumu kushinda? Ni ngumu kushinda kwa sababu unakuta adui anajua siri ya nguvu zako, adui anajua siri ya mafanikio yako. Kwa ni ngumu kutoboa kwenye vita namna hiyo. Mkumbuke Samson kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21, utakuta Samson anamwambia Delila siri ya nguvu zake, na Delila alipojua akamlaza tu kwenye magoti. Alipomlaza kwenye magoti akanyoa nywele zake. Aliponyoa hizo nywele akamwambia Samson, amka. Samson akajaribu kuamka kama siku zote anavyoamka, kwa sababu Wafilisti walikuwa wamekuja. Lakini Biblia inasema kwenye mstari wa 20 hapo hapo kwenye kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: Samson hakujua ya kuwa Bwana amemwacha, Bwana amemwacha. Kwa hiyo pale pale maadui zake walikuja wakamtoboa macho, wakamtoboa macho. Sasa ako kakipengele hapo kwenye mstari wa 20 kanachosema kwamba lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Maana yake ni kwamba kuna utukufu ulikuwa umemfunika kwa sababu ya siri aliyokuwa ameificha, lakini alipotoa siri ule utukufu ukaondoka. Ndio hiyo Biblia inasema Bwana akamwacha. Maana ulipo utukufu wa Mungu, Bwana yuko hapo, Mungu yuko hapo. Kwa hiyo alipotoa tu siri, Mungu akamwacha, utukufu ukaondoka, akabaki hivyo hivyo. Angalia, akatobolewa macho, akatobolewa macho na mfumo mzima wa maisha yake ukaishia pale. Mstari 21 unaonyesha kwamba Samson yuko magereza na anaanza kusaga ngano, anasaga ngano. Mtu ambaye alikuwa ni shujaa, aliwahi kumchana chana simba kwa mikono yake, Biblia inasema kama anavyomchana mwanambuzi. Mtu shujaa namna hiyo amepelekwa magereza, ametobolewa macho, amekuwa mtu wa kusaga ngano. Nini? Adui amejua siri ya nguvu zake. Ndio maana ilikuwa ngumu kwake kushinda hiyo vita. Kwa nini? Kwa sababu adui amejua siri ya nguvu zake. Kuna watu wanatoa siri ya ndoa zao, wanasema siri ya ndoa zao kwa rafiki zao, kwa ndugu jamaa na marafiki. Kuna watu wanatoa siri ya uchumba walio nao. Kuna watu wanatoa siri ya biashara zao. Kuna watu wanatoa siri ya nafasi zao kazini. Nataka nikuambie, kuna vita ambayo utasababisha itainuka na itakuwa ngumu kwako kushinda hiyo vita. Utatobolewa macho, nakwambia, utatobolewa macho ukiwa unatoa siri. Utatobolewa macho. Ukitobolewa macho, hautaona mbele yako, hautaona neema mbele yako, hautaona utukufu utakaokusaidia kufika mbali mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu umetobolewa macho. Kumbuka Samsoni, sio Samsoni tena, Samsoni tumemaliza. Mkumbuke Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 37 na 38. Yusufu alipotoa siri kwa wale ndugu zake juu ya ndoto na maono ambayo Mungu amemsemesha, akauzwa na ndugu zake, akauzwa, bado kitu hakijatokea, lakini ametoa siri akasababisha akauzwa. Nataka nikuambie mpendwa, kuna siri ambayo unapoitoa inainuka vita ambayo hujui imetokea wapi, hujui imetokea wapi. Kama umesikia tetesi kwamba utapandishwa cheo, acha kuongea ongea. Kuna watu ukiwaambia ni wauaji wa ndoto, ni wauaji wa ndoto. Ndio maana nakwambia hata kama Mungu amekupa msukumo wa kusema hilo jambo au kitu ambacho kiko ndani yako, lazima pia umuulize Mungu useme kwa nani. Maana kuna watu ambao wako kundi la kwanza ni wale ambao ni wasaidia ndoto ili ndoto ifike mahali, destiny helpers. Lakini kuna watu ambao ni destiny killers, ni waua ndoto, waua maono. Adui ameweka sumu ndani yao, wanaua ndoto, wanaua maono. Ndio maana nakwambia ficha siri, usimweleze kila mtu. Na mtu ambaye Mungu unataka umweleze, hakikisha Mungu amekusemesha na umesikia sauti ya Mungu ya kwamba huyu mwambie, huyu msemeshe, huyu mshirikishe, ndio umshirikishe. Usimshirikishe hivi hivi.
Usimshirikishe hivi hivi. Kuna watu wamewashirikisha watu kwamba wana ujauzito na mimba zao zikaharibika, huo ujauzito ukaharibika. Kuna watu wameshirikisha watu juu ya biashara zao, biashara zikafa, biashara zikaharibika, kwa sababu kuna watu wamebebeshwa na adui roho la mauti, ambao ukiwaambia tu juu ya jambo fulani kwenye maisha yako, hilo jambo linakufa, hilo jambo halitimii. Usimwambie kila mtu, usimwambie kila mtu, usimwambie kila mtu. Dhara la pili linalotokea, dhara la pili linalotokea, unakosa ulinzi, unakosa ulinzi. Unajua kuficha siri ni ulinzi, kuficha siri ni ulinzi. Kwa hiyo inapotokea umesema juu ya siri ambazo Mungu amekuambia usiseme, kinachotokea kwenye maisha yako, unakosa ulinzi juu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Lile jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako linakosa ulinzi wa kimungu. Ngoja nikupe mfano. Mfano mzuri ni Mariamu. Mariamu alitokewa na malaika. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza na sura ya pili utaona. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza utaona vizuri kuanzia mstari, nafikiri kuanzia mstari wa 10 na kuendelea kule, utaona vizuri Mungu anasema. Mathayo hiyo sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka hiyo sura ya kwanza yote isome tu, utakutana na hizo habari. Mariamu alipotokewa na malaika akaelezwa juu ya habari ya yeye kuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakwenda kumwambia Yusufu, hakwenda kumwambia. Hakuna mahali ambapo utaona ameenda kumwambia, mpaka Yusufu anakuja anagundua na anapanga mipango ya kumwacha kwa siri. Ile tu anapanga mipango ya kumwacha kwa siri, ndio Mungu anatokea anamwambia Yusufu, usimwache mke wako, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa usije ukamwacha, usije ukamwacha, usije ukamwacha, usije ukamwacha. Kwa hiyo alitunza siri. Yawezekana angekurupuka kumweleza Yusufu haraka haraka ya kwamba nimeambiwa na malaika ya kwamba nitabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yawezekana Yusufu asingemwelewa. Yawezekana Yusufu asingemwelewa. Kwa hiyo ujauzito ule ungekosa ulinzi wa kimungu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia kitu chochote kwenye maisha yako, muujiza wote kwenye maisha yako, jambo lolote kwenye maisha yako, huwa inakuja full package, inakuja pamoja na ulinzi wake. Na inapokuja pamoja na ulinzi, ule ulinzi wa kile kitu unaendelea kuwepo kama utatunza siri ya hilo jambo, kama utatunza siri ya hilo jambo. Kwa hiyo tunza siri ili ulinzi uwepo juu ya hilo jambo ambalo unataka kulifanya. Itakapofika wakati, hilo jambo litatokea lenyewe, litaibuka lenyewe. Kuna watu ambao vitu vyao vimeharibika kwa sababu ya kutokutunza siri. Nielewe mtu wa Mungu, kwa sababu ya kutokutunza siri. Na kuna nafasi ambayo hautakaa upewe kazini kwa sababu inajulikana wewe huwezagi kutunza siri, ni mwongeaji, ni mbembea, huwezi kukaa na vitu kifuani, na kila mtu ofisini anajua. Ukimwambia fulani jambo lako limeshafika kila mahali. Kwa hiyo watu wenyewe hawakuamini kwa namna ambavyo huwezi kutunza mambo, huwezi kutunza siri. Kuanzia leo kuwa mtunza siri. Watu wakuamini kukueleza mambo yao. Ofisini uaminike, kwenye biashara uaminike, kwa sababu kuna nafasi hautakaa upewe kama huwezi kutunza siri, kama wewe sio mtunza siri. Kuna mahali hautakaa ufike, kuna mahali hautakaa uingie kama wewe sio mtu wa kutunza siri. Kuna watu wanakupenda sana, wanatamani wakusemee mema. Kuna watu wanakupenda sana, wanatamani ufike mahali. Kuna watu wanakupenda sana, wanatamani wakusaidie kitu, lakini hawawezi kwa namna ambavyo wewe ni muongeaji. Wewe ni muongeaji sana. Mwambie Mungu leo akufundishe kunyamaza. Mwambie Mungu akufundishe kunyamaza. Ukisoma kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, mwambie Mungu we mwenyewe kwanza. Hiyo Mika 7 mstari wa 5 inasema hivi, ilinde milango ya midomo yako na kinywa chako. Ilinde milango ya midomo yako na kinywa chako. Usimwamini rafiki, usimwamini bosi, usimwamini. Yani anachotaka hapo tuone, mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu kumweleza juu ya siri zako. Narudia tena, mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu kumweleza juu ya siri zako, juu ya mambo yako. Usimwamini kila mtu, ila mpende kila mtu. Mpende kila mtu. Itakusaidia sana, itakusaidia sana mwana wa Mungu. Na jambo la mwisho, Kushindwa kutunza siri kunasababisha wewe usiaminike. Moja, kuna wakati Mungu atashindwa kukuamini, kukubebesha vitu vikubwa kwa sababu huwezi kutunza siri. Lakini mbili, kuna wakati watu watashindwa kukuamini kwa sababu huwezi kutunza siri. Watu wanakuambia mambo yao unayaongea. Sikia nikwambie, mtu akikuamini kuja kukueleza siri zake, maana yake ni kwamba amekuamini na amekuheshimu. Kwa hiyo ili huo uaminifu uendelee na hiyo heshima iendelee, ni lazima huo unatunza hilo jambo, lazima utunze siri. Ndio maana nakwambia mpendwa, jifunze kutunza siri ili ufanikiwe. Basi mpendwa, natamani nikakuombee ili utukufu wa Mungu wa kuficha siri uendelee kuwa juu yako. Mungu akufundishe kunyamaza. Mahali ambapo ni pa kunyamaza, Mungu akufundishe kunyamaza. Mahali ambapo ni pa kuongea, Mungu akupe hekima ya kuongea. Lakini jambo la pili, jifunze kumwomba Mungu. Mungu akusemeshe juu ya mtu wa kumshirikisha juu ya siri zako. Pale ambapo Mungu amekupa kibali na nafasi na msukumo wa kuwaeleza watu juu ya siri zako, muulize ni mtu gani ambaye unatakiwa kumweleza juu ya hizo siri zako. Usimweleze kila mtu, usimweleze kila mtu. Na jambo la tatu, jifunze kuombea mambo ambayo Mungu anayaweka ndani yako. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, rafiki mwema, kiongozi mwema, ninaomba toba, rehema na neema juu ya mpendwa mtazamaji anayenifuatilia mahali popote. Yawezekana e Bwana amekukosea kwa namna ambavyo ametoa siri ambazo umembebesha kwa kusema kwa watu wengine, akasema hizo siri, na baada ya kusema hizo siri mambo yakaharibika, na akaanza kunung'unika na kulalamika ya kwamba umemwacha na mambo yake yameharibika. Kumbe ni yeye amesababisha uharibifu upite. Baba, ninaomba toba na rehema. Mungu mtakatifu, ninamwombea mpendwa huyu kama mtumishi wako na kuhani, ya kwamba e Bwana umfundishe kunyamaza. Mahali pa kunyamaza umfundishe kunyamaza, mahali pa kusema umpe hekima ya namna ya kusema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, hata pale ambapo utampa msukumo wa kusema juu ya jambo au juu ya siri yoyote, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamsemeshe na ukamuonesha ya kwamba aiseme kwa nani na nani ambaye hatakiwi kusikia na nani ambaye hatakiwi kujua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, mpe msukumo wa kuomba na kuombea jambo lolote au siri yoyote au kitu chochote ambacho utakuwa umemsemesha, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu ni wa kwako na heshima ni ya kwako. Utaendelea kumtunza huyu mpendwa, utaendelea kuachilia utukufu wako juu yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, asante kwa kufuatilia kipindi chetu cha leo. Nikukaribishe sana kuandika comment. Andika comment hapo chini ya kwamba nitatunza siri. Niandikie tu nitatunza siri, ili nijue kwamba umenisikiliza na umenielewa. Lakini pia usiache kulike video hii. Nikuombe pia unisaidie kushare link ya video hii na rafiki yako, jamaa, ndugu, au kwenye magrupu uliopo, weka kwenye status yako, ili na watu wengine waendelee kupata ujumbe huu muhimu kwa majira haya. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe pale ambapo tunaweka masomo tofauti tofauti. Mungu akubariki. Hii ni channel yako pendwa, Petro Lembalai. Asante sana.